Vipi mamzua?
Oya mwanangu. Goto. Ya mwamba anakuja hapo mwanangu, kwa makini. Jiandae, mwamba anakuja.
Basi baridi limeisha hilo mwanangu.
Oh, mjomba.
Naam mjomba.
Habari ya saizi mjomba?
Safi, amani mjomba.
Amani za kutwa.
Ah, salimini kabisa.
Mjomba, ulikuwa wapi?
Matembezini tuko mjomba.
Mjomba, kuna mtu alikuja kukuulizia hapa rafiki yako, ila hakukukuta kama ndo anafika sasa hivi. Amekwambia tutakutana sehemu mnayokutana ile.
Ah, haina shida.
Ah, ndio nikikwambia hivyo wewe mwenyewe utaelewa. Ila mjomba, kuwa makini sana katika matembezi yako.
Ah. Ah, usijali hata nini mjomba.
Mwenyewe sijatia chupa. Mbona vitu zenyewe zinapotea? Au nitafute kuni? Ah, wasielewi kwa niende nikatafute kuni.
Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Vipi kwani? Vipi?
Nisikilize.
Mbona kwa pressure imekuwaje?
Sana tu. Mdogo wangu ametoka asubuhi kwenda kwenye MSITU JONGO. Mpaka sasa hivi dakika hii jioni hii hajarudi.
Kila siku ninawaambia wananchi msitu ni hatari.
Kwa hiyo naomba ushirikiano wako. Nachohitaji unipatie vijana hata wawili watatu ili nishirikiane nao nielekee huko porini katika MSITU JONGO.
Nishasema tangia mara ya kwanza, sina msaada kuhusiana na MSITU JONGO ya makusudi. Atakaye subutu kwenda kule ya kwake.
Lakini mwenyekiti, huu muda sio kulaumiana ujue.
Sina msaada na hilo, sina msaada nalo.
Lakini huu sio muda wa kulaumiana ujue.
Nimeshasema sende mtu. Hapana, wagumu kunielewa. Hilo wewe na familia yako kwisha.
Kwa hiyo mwenyekiti unanisaidiaje?
Sina msaada, ondoka zako. Unielewe?
Lakini mwenyekiti ujue ile,
Sina msaada na hili nishazungumuza. Unielewe lakini vijana.
lakini mwenyekiti, hili jukumu ni la kwako kwa sababu nimelileta kwako ili.
Wananchi wa kijiji hiki matatizo. Kila kukicha MSITU JONGO, MSITU JONGO. Hiyo wagumu kunielewa eh? Na msitu ule kwani kufa wajua ile kwa vipi hapo? Vijiji vingine.
Wanakuaje mwana? Wewe inakuaje babu? Wa vipi? Oh, chakula mjani nini? Wana ueleweki.
Wachana na mimi.
Wa vipi askari wangu? Wa vipi? Nifanye mikaza uongo. Nanikazia. Wa mi baridi afu nginja. Choki mama. 32 namba kupumulia ugolo baridi.
Oa JK. Oa mwanangu sikia sasa nikupangilie, sawa? Oa mjomba wako mkanye, sawa? Mjomba wako kanae chini ongee naye. Pia watuletea mwanangu sasa tumaende hata nini, sawa? Oa mwanangu tuna sehemu moja hapo mwanangu tuna mishe zetu, sawa? Kaingilia kati kitu ambacho hakimuhusu. Oa kanae chini mjomba wako mpange, sawa? Sio tuelewe hata nini. Sema tumechukua baridi sababu wewe mjomba wako. Tungempasua afunge kuwa noma hapa maskani. Sawa?
Oa mwanangu nakupangilia JK, elewa hivyo sasa. Mjomba wako kaa chini mpangilie, sio tuelewa hata nini. Oa akatupasua pasua namna gani vipi sasa?
Wa Big Brother. Umesikia Mamzua alivyoongea hapo? Mkanye mjombako. Tutamfanya kitu mbaya.
Oa, nishaelewa. Baridi afu nginja.
Sema poa mwanangu kwa hiyo.
So nafika mnakaka kama na wake nawasalimia afu mnateta noma oe.
Oa.
Mwajua mimi nani hapa?
Baridi mwanangu JK, baridi.
Mwanangu, sio poa mwanangu.
Nye vipi nye?
Respect sana mwanangu.
Baridi mwanangu, baridi.
Sema nini? Mtalifanyia kazi ile swala baridi afu nginja. Lishaisha.
Ndio hivyo mwamu, kama tukifanikisha jambo letu la ndoa, basi kuna baadhi ya maisha anaweza kukubadilishia, ikiwemo na mjengo, ikiwemo na hata kigari cha kutembelea na mambo mengine itakuwa fresh.
Da, yani mpaka na gari ya kutembelea.
Yeah.
I say, mimi nitaongea naye. Kwanza nishaongea naye tayari.
Ndio.
Yaani kuhusu hilo kila kitu kipo sawa
Basi mwamu, kama ndio hivyo mambo naamini yameisha.
sana tu, usijali wala nini.
Sasa hapa mwamu kuna hela gawa ili mambo yawe fresh jioni.
Yaani hapa mwamu limeisha.
Au sio?
Limeisha.
Basi poa, haina noma.
Ehe, Nashfat njoo kwanza. Sasa mdogo wangu Nashfat, unamwona huyo hapo jamaa huyo mwenye fulana jeupe? Huyo jamaa ana hela. Ana hela sana. Sijui umenielewa eh?
Kwa hiyo kama ana hela mimi nifanyaje?
Swali nzuri sana mdogo wangu. Sababu ya kukwambia huyu jamaa ana hela, ametokea kukupenda sana, anataka kukuoa. Sijui umenielewa.
Hivi kaka, unajua jambo la ndoa sio jambo la kukurupuka tu kirahisi rahisi. Afu isitoshe mtu wenyewe alipo hapo mambo yake ni mabovu mabovu, mara anaiba, mara sijui anavuta bangi, mara muuaji, yani haeleweki kitu kwa kifupi. Alafu leo hii atake kunioa mimi? Hapana kaka, mimi siwezi kwa kweli.
Hivi mdogo wangu, unajua unachokizungumza? We mkubalie ili tuwe na maisha mazuri. Au unafurahia hayo maisha? Hebu mkubalie basi. Haujanielewa vizuri. Huyu jamaa ana hela. Hizo tabia tabia mbona mimi sijamuona nazo? Kwa nini lakini?
Mi kaka, nishakwambia sitaki kuolewa, usinilazimishe.
Mwamu usijali, mimi nitaongea naye yule. Mdogo wangu mimi mwenyewe. Mimi ndo baba yake na mimi ndo mama yake. Kwa hiyo atanielewa, usijali wala nini.
Mwamu, hamna shida kwa sababu unajua changamoto zao. Sawa? Na maana hilo halina shida, mimi nakuachia wewe kama mwamu wangu.
Sawa sawa.
Ili mambo yawe sawa, tuweze kufanya mpango wa ndoa.
Limeisha. Kwa hiyo mwamu, karibu tena.
Basi haina shida mwamu wangu.
Au sio?
Bana, mimi nimefika nyumbani tu, mjomba kanipa salamu. Rafiki yako alikuja hivi na hivi, akasema mkutane kule ninakokutana. Oh, ndo nimekuja, sijui ulikuwa na mpya gani.
Rafiki yangu, kitu nilichokuitia hapa, mimi nimefaulu mtihani wa darasa la saba na wazazi wangu wanataka niishi katika kijiji, wanipeleke mjini nikaendelee na masomo mengine. Kwa hiyo ukiona wiki hii sipo ujue ndo nimeondoka.
Laiti kama na mimi wazazi wangu wangeniendeleza kimasomo, na mimi ningekuwepo niko mbali zaidi. Ningekuwa sasa hivi hata chuo nini huko, sema ndo hivyo. Kwa hiyo rafiki yangu ndo hivyo, wewe umepata nafasi, kwa hiyo pigania kweli, pambana kweli. Yaani weka jitihada katika masomo, sababu hiyo ndo nafasi ya pekee ambayo imebakiza. Watu wanalilia nafasi kama hizo za kuendeleza na masomo, sema ndo hivyo tu, mazingira ya kifedha nini nafanyisha mtu atendelee na masomo. Kwa hiyo umepata nafasi, pigana kweli. Kwa hiyo
Lakini rafiki yangu usihuzunike sana, na maana Mungu amekupa hizo nguvu kama bahati kwako. Kwa hiyo wewe chukulia kawaida, usiwaze hata nini.
mimi kuelewa rafiki yangu, sema ndo hivyo tu. Wewe fight, fight kwenye masomo, yaani ndo kikubwa, fight.